Bana, leo hapa tutazungumzia sakata la nyota wawili hapa. Kuna Victoria Adebayor pamoja na huyu mwamba anafahamika kama Israel Patrick Mwenda. Tutapata hasa kuweza kuwazungumzia. Kwanza, hao wote wanahusishwa na kikosi cha Singida Black Stars, ndio wanaowahitaji. Kwa upande wa Victoria Adebayor tayari ameshakwisha kuwasili ndani ya klabu ya Singida Black Stars na wao wanasema huu ndio usajili wao mwisho wamefunga. Tukumbuka umwamba aliweza kufika mapema kabisa. Aliweza kusajiliwa mapema kabisa enzi hizo kabla hata dirisha la usajili halijafunguliwa. Aliweza kukubali ofa hiyo na kuweza kukubali kutia saini kandarasi na klabu hii ya Singida Black Stars. Rasmi akaweza kusajiliwa katika klabu hiyo, ambapo bwana uraia ni jamani raia wa huko Niger. Oh, Niger huko, ambapo anafahamika kama Victoria Adebayor. Nyota huyu aliwahi kutajwa na klabu ya Simba mara nyingi sana sana sana, amewahi kutajwa na klabu ya Simba sana, yani katika testi za usajili amekuwa akihitajika mara nyingi sana. Sasa mambo anakwenda kukutana na Patrick Aussems katika timu hiyo mpya. Sasa shida ni kwa nini nimeandika hapo kwamba hili ni sakata lao. Kumbuka kwamba ipo hivi, klabu Tanzania, timu za Tanzania inabidi ziweze kusajili wachezaji 12 wa kigeni tu. 12 wa kigeni tu ndio wanaohitajika waweze kusajiliwa na timu moja. Sasa hapa ukijaribu kucheki wachezaji wa klabu ya Singida Black Stars ambao wamesajiliwa, kuna Kamala, huyu ni Kamala au golikipa raia wa Sierra Leone huyu Kamala, alafu kuna Ibrahim Imoro, kuna Damalo, kuna Gego, kuna Tanim, kuna Bada Athuru, kuna Manuel Kayeke, kuna Anthony Trabitra, Andy Kofi, kuna Malue Tichake Malofu, alafu kuna Joseph Gwede, alafu kuna Elvis Rupia. Hao wote ni nyota ambao wamesajiliwa na kikosi cha hawa Singida Black Stars. Sasa ukimwangalia hapa Kamala 1, alafu Imoro 2, alafu Damalo 3, Gego 4, alafu Tanimu 6, Bada ngapi nani huyo Emmanuel Kayeke, Trabitwa, wote hao jumla wanakuja wachezaji 12. Kwa hivyo ukimuongeza katika wachezaji hao ambao sijamtaja huyu Victoria Adebayor, kwa hivyo unaweza kuona namna gani ambavyo hapo kuna nyota ambao wamezidi wanakuwa 13. Hasa je, shida iko wapi na itakuwaje? Sasa subiri tuone, huenda kuna issue haipo sawa sawa. Kuhusiana na sakata la Mwenda bana, yuko wapi Israel Mwenda kwa sasa? Bana, hapo awali klabu ya Singida Black Stars kupitia msemaji wao CO walisema wamemsajili, lakini mbona hawajamtambulisha wala hajaonekana. Mara mwisho nakumbuka aliweza kuonyesha picha wakimsainisha mkataba, lakini hadi sasa hatujui yuko wapi na hatujui kama zile picha zilipigwa muda gani. Taarifa zilizopo kwa sasa zinasema kwamba klabu ya Singida Black Stars wameshindwa kumlipa stahiki zake, japokuwa ameshakwisha kusaini mkataba wa awali, ila wameshindwa kumlipa stahiki zake. Kwa hivyo kitu ambacho kimefanya ambapo bado hawajafika maeneo ya mchezo, yani maeneo ya kambini, bado hawajaripoti, kitu ambacho kwa sasa ndio sakata zima kuhusiana na Patrick Mwenda kwamba kwa nini hajafika. Ishu kubwa, majibu ndio haya hapa. Taarifa zinasema Singida Black Stars wameshindwa kumlipa stahiki zake, yale mahitaji binafsi wameshindwa kuyakidhi. Kwa hivyo kwa sasa mwamba bado mambo haja fresh, ila kumbuka kila kitu kipo fresh kabisa, waishakwisha kumaliza usajili wa mchezaji huyu, kila kitu, taarifa zote ziko kule TFF kule, ila issue ya kwanza kutumika hadi waweze kumaliza haya mahitaji binafsi.